Sauti ilisikika mjini Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, lakini hakutaka kufarijiwa kwa kuwa hawapo tena.
Bwana asema, hebu zuia sauti yako, usilie mama, na macho yako kamwe yasitoke machozi, tulia, jipe moyo. Bwana asema, hebu zuia sauti yako, usilie baba, na macho yako kamwe yasitoke machozi, tulia, jipe moyo.
Maana kazi yako itapata thawabu, na kwa nguvu mpya, nguvu mpya utainuliwa tena.
Wakati tulio nao si wa kuomboleza tena, siku za kilio zimepita, zimekwisha. Aha, sasa twasonga tena mbele kwa kazi yake Bwana, matokeo kamwe hayatatukatisha tamaa. Na tutaweza yote kwa jina lake mwenye nguvu, na kwa mkono wake yeye mwenyewe atatuongoza. Wakati tulio nao si wa kuomboleza tena, siku za kilio zimepita, zimekwisha. Aha, sasa twasonga tena mbele kwa kazi yake Bwana, matokeo kamwe hayatatukatisha tamaa. Na tutaweza yote kwa jina lake mwenye nguvu, na kwa mkono wake yeye mwenyewe atatuongoza.
Twatiwa nguvu kwa neno lake Bwana Mungu. Asemapo baada ya hayo yote nitarejea, nami nitaijenga tena nyumba yake Daudi iliyoanguka. Nitajenga tena manguko yake, nitaisimamisha.
Kwa ajili yake Bwana twaweza kuuawa mchana usiku kutwa, twahesabiwa kuwa kama kondoo wasubirio kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tumeshinda na zaidi ya kushinda, kwa yeye aliyetupenda. Jina lake lisifiwe milele. Baada ya siku hizo za kupigwa vikali, kama alivyoahidi, nguvu mpya ametupatia tena. Wakati tulio nao si wa kuomboleza tena, siku za kilio zimepita, zimekwisha. Aha, sasa twasonga tena mbele kwa kazi yake Bwana, matokeo kamwe hayatatukatisha tamaa. Na tutaweza yote kwa jina lake mwenye nguvu, na kwa mkono wake yeye mwenyewe atatuongoza. Wakati tulio nao si wa kuomboleza tena, siku za kilio zimepita.
Tukimtumikia Mwokozi tutapata thawabu mbinguni. Yafaa kuishi na kufa katika maneno ya Mungu. Yafaa kuishi na kufa katika maneno ya Mungu.
Kwa neema,
Kwa neema kubwa kabisa tumekubaliwa na Mungu.
Kwa neema,
Kwa neema kubwa zaidi twapata kumtumikia, kuishi kwa ajili ya Yesu Yote ya dunia hii na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa, na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa.
Na kuina Wakristu
Wakristo watapoingia mbinguni kumsifu Mwokozi, na mimi nataka kufika kuimba pamoja na wao.
na mimi na
Tutamshukuru Mwokozi aliyetununua kwa damu, waliohudumu kwa pendo watamuhimidi milele.
walio
Waliohudumu kwa pendo watamuhimidi milele.
Ndiyo, ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kuona jinsi ambavyo ameweza kutuneemisha na kutusaidia kuona siku kama vile na hii ambayo mzee huyu ambaye tunakuja kumtolea tena fungo la maua amekwisha kufanya siku 40 akiwa kwenye kaburi, na ni lazima kumshukuru Mungu sababu jambo hili alikuanza sio leo na sio hapa ndo mara ya kwanza, sababu hata kale wakati mtumishi wa Mungu Musa alipofariki watu walifanya siku 40 wakimulilia, na hii ndiyo namna tunaenda kulingana na jinsi maandiko yanavyosema kwa kumbukumbu ya kujua kwamba mzee tayari amekwisha kufanya siku 40, na ni kama vile jambo la kuaga na kuwaambia wale ambao hawakujua jinsi ambavyo mzee aliweza kufariki ya kwamba mzee sasa na siku 40 akiwa kwenye kaburi. Na ndiyo maana mmeona tumefanya sherehe hii kwa ajili ya kumbukumbu, wala kumuaga wala kufahamisha hata watu wengine ambao hawakujua ya kwamba mzee aliweza kufariki, sababu watu wanaweza kuona mkutano kama vile na huwa watu ambao wanakusanyika hapa wanajiuliza kwamba kuna sherehe gani. Ni sherehe ambalo tunalifanya ni kwa ajili ya kumbukumbu na kufahamisha watu ya kwamba mzee tayari ana siku 40 akiwa kwenye makaburi. Na ndiyo maana tumeleta ili fungo la maua ni kwa ajili ya kumwaga, sababu hatuna tena seremoni nyingine ambayo tutakayofanya kwa ajili yake, kwa sababu hii ndiyo imemaanisha kwamba tumeagana na mzee kwa siku za mwisho. Kwa wale ambao walikuwa wako chini hawafanyi kazi, wanaweza kufanya kazi sababu ndicho kiulimwengu, na hatuwezi kubadilisha mapenzi ya Mungu ikiwa tayari imekwisha kufika, na hatuwezi kuyabadilisha sababu ni hivi ndivyo tangu mababu zetu na hata sasa ni njia watu wote wanaipitia kwa kuenda kutoka katika dunia. Na ndiyo maana tumeshukuru na kusema asante kwa ulinzi wa Mungu kuona jinsi ambavyo tumepita huko kwenye bonde la Mto Ruzizi kutoka Uvira na tumefika hapa kwa Runingu kwa ajili ya kuleta maua hii kwa kwenda kumlaga mzee. Ndiyo na kwenda kumkaribisha mkubwa Kuli. Karibu, kama kuna neno naweza kuzungumza kwa ajili ya siku hii ambayo tumeifanya kwa hii kumbukumbu la mzee.
Watakongwa ulema tuyemerera kwika kuli lusiku lwa mzee kwise siku zage 40 aliya hagwejile mukatika ya isinda. Buno tushwi mazi abandu boshi shwi mazili ndako kukola ndako kwoshi. Twashukuru Mungu akumtabale ndakagenda washanile tweshi kwa tweshi yenjira yeye twajaze kumkengera mwizo siku n'abana bitu boshi ku abatakabona hai tukamubika bajibona hai mzee hagwejile. Sawa twamala Mungu amgwashane.
Sawa
Sisi tuko hapa kama vile jamaa. Wakati mzazi wetu alilala, ni lazima hatukuwa tunafanya kazi yoyote, lakini leo tuliona vyema tukue hapa tufanye kumbukumbu tena ya kumkumbuka, sawa vile jamaa na marafiki.
Jambo la kufuatia ni tunashukuru sana, hivi tumefika sisi sote muda wa leo tuko wazima na Mungu ametujalia, ametupa nguvu kuonekana hapa na kufika tena kuzunguka hii kaburi. Tunajua mzee amelala njia ya watu wote na sisi tuko nyuma. Tunashukuru Mungu sana kwa kuona tuko tena hapa, tumkumbuke kwa siku ya mwisho. Tumefanya karibuni muda wa siku 40 hakuna kazi tulikuwa tunafanya. Tulikuwa tumesimama tu, lakini kwa siku ya leo tumemaliza zile siku 40. Yaani kila mtu anaruhusiwa kwenda kufanya kazi kama kawaida. Tunashukuru Mungu kwa ile amefanya kwetu, aendelee kutulinda na kutuvika na kutupa nguvu mara mingi. Atuongezee sababu tumepungukiwa zaidi. Tunamshukuru, jina la Bwana litukuzwe. Amen.
Ndiyo. Wajukuu, kama kuna yule ambaye aliweza kuandaa neno ambalo anaweza kuzungumza katika mkutano, anaweza kukaribia naye kusudi aseme neno.
Sawa nitutwe bashukuru twasima bwenene kuishi perekeza shukuru witu kweneze siku 40 epo akafwira hali batakaisha lolusiku nazene tukola hano kuika huru abagakola makazi bagakola. Ebyo ndabi bintu asimira bwenene kola tukaleta naho gago maua baleta kuishi mushwi mubikira kongwa.
Ndiyo, twagenderera twabuuza mawa ije ali hano, ati ayije mawa yegerere, igambo lya gadeta eryange bamuligambo kari.
Nitu twaika yako ikulaga twaisa lusiku siku 40 ugeziri tuimaziri ndako kazi tutamunywa tutamulya tuimaziri koko naho katusiga mwijengero mwingi bwenene. Tuli hano na bana tuli na bajukulu na biraboshi tuli yaha. Mungu akupokele nomtula kubengeni tulusiku luma tukako Bwana. Amen.
Ndiyo, twabuuza mbanyere bage biyegere ninyo mube nigambo.
Twadeta kongwa kumbenge twaikaya kwijikengera data kusiku 40 kera isa ya bujiri. Twamwivuga mbenge atuisa tweshi twaikaya tuli bagumana. Kwezi siku zoshi twamala siku 40 tuli bashweke. Twadeta Rurema witu aivugwe nangula bale siku zosha ntetu tukamana.
Ndiyo, sawa kongwa twangayuvwa ili muri murawo.
Twadeta kongwa kubenge Rurema atushobolera kwika hano zene ziri tarehe 19 z'omwezi gwendatu za yene za isiku 40 z'okufwa kwa mzee. Na zene ilu lusiku luli lusiku miongoni isiku z'esherehe z'omwana w'omundu. Luno lusiku lw'esiku 40 au 40e jour luli ndi lusiku luhamu lo kukengera umwana w'omundu. Hano hari etape ya kwanza yokubwira abira nejamako muzehe atakiriho ayeneze siku 40. Hano hari etape ya kabiri yokubwira abira nejama n'abatulani kwo utakayija kukiriyo kyanya muzehe akasherera nutaiririho wali balamiri amanya a partir ya zene ko muzehe ahise siku 40 atakiririho. Igindi ndambo kuli kubwira abana abagwe kibagakula ngabijukulu n'abashwa muzunguluka muzehe kumenya ko muzehe ahise siku 40 na zene tulimsezera tutagakimubona tukola tugamubona ikyanya tuga batukola higulu ikyanya tugaba twagende imwarurema tweshi. Hano no ndambo ya zene umwira n'umutulani amanye ko muzehe twamsezera na twahisa kumbeza muzehe ashubwa tirina twehe bwija Mungu akupokere na ulusiku lugumanijko tugabonana yo munda mwigulu twehe ngabira n'abana kongwa kumakazi gokagira na twehe kongwa kubyo katugirira watusigira engabo watusigira byo tuli mulya Imana zigendera kubana wehe asante.
Ndaga imanga.
Nijuku mwana tanga bwatala kushobyala mwana etigambo. Twashukuru kulengo lusiku lwa zene emweti siku 19 nokuyeneza siku 40 mwaluzoka. Kweli nga kishubaga teta shwatuga teta benga haliko kubenga takideta kubofi. Twashukuru kubenga tusiga tuli bana imbere lyake utaganganwe kubenge na bwatala nyehendanga imanga kudata byala kubenga kola marehemu ilo tangaziga bafu Mungu atabale.
Sawa kongwa, twagenderera. Gende duba tugwituga kombo wo muda.
Na sisi tunasimama hapa kama wajukuu wanamke. Leo ni date ya le 19, babu amefikisha siku 40 anafariki. Alikuwa ni babu rafiki, lakini kwa siku ya leo tunakuja tena kumuaga. Mungu ampumzishe kwa amani, tutaonana tu.
Ndiyo, twagenderera. Shoshi tutamenyere gwetigambo uimazi hai.
Luliralira.
Uye.
Twaimanga hano nyehiniriri mwana naliri namwira jikuzene twayeneze siku 40 tukuzikira kohe tunata tuiji kuhererekeza ulusiku lw'omwisho zene nyene mutemwanye ngambo ya mulumula wawe natemwanye nengambo ya mugala wawe ninashuba mugala wawe mwira wawe shuba mukizindumira naje kubega ikyanya ndaliriho nijikushwa mchunga mpaka niyijo kabuli ndumira namenga hali yogaje mbwira kumbe kubega kumbe toka kuno lusiku lwa zene tweshi tuliri bagumana. Mungu akutabale ugendere mutula nitukuga kuzipokera hanyuma kongwa.
Ndiyo, twagenda mangwa mangwa.
Nashukuru kutuwezi gambo aikano kumulaga muzehe siku 40 zaisa mukaburi tubaguma tutaliho kyanya aji mubika yaha ariko twagera kuni tuije tujibona mukamubika nako twese siku 40 tuli bagumana twishi twanaija kandi tubijilola tukamuleta twa mulimi kutugwanania twaheze.
Atakusanya kwa furaha bali makapi
yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa.
Mahubiri
na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponyamaza.
Uliyelikataa
neno zuri la Mungu utakaa wapi?
Furaha
kwa furaha
bali makapi
yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi?
Bali makapi
yote yatatupwa rafiki utakuwa wapi?
motoni, Watu wote
wa
Mungu wafikapo
mbinguni kukaa pamoja naye
wataimba
kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Atakusanya ngano kwa furaha.
Nga hano ni dete kidogo aligambo twayubagira nga jama tubanini kushukuru mzee ku kazi kakagira tuwenga jama yitu yabahinga nabira bitu boshi twaimanga no kushukuru mzee witu ku kazi atugirira nako katusiga kukuno tusigire jama mbamo tusigira nabira bahamu bingi. Twashukuru kuli robone sababu atakitubute tutashwa tugalonga wano bira wala tutashwa tugalonge no jama tuwe tubanini kumshukuru tuyemeziri kwa kagwejera bwija lusiku luguma tugabona nakafomi mirondo mija. Mungu amtabale, Mungu amuluhuse, Mungu amweze itaje. Twadeta kongwa kuja masinderi yoshi, twadeta kongwa kubira boshi butuli haguma tugendere kuba haguma tutalekane abe Mungu na ukatenganisha. Ngaloza kandi kudeta ku twaikire siku 40 zene ze mzehe kuisaka nyakafwa tushibibwatiri ndako kazi ko yoshiki tushwamugira tushuba hashi naho twanaleta kuzene tukola huru ngisi mundu abe huru kurusiku lwa zene anzo kugira akazi ngakubikwa nini lero twabona kutulisige kudeta kutwashekulwa kubeka muba mgwejikiriyo kaya muba mtazikishagamo muba mukiri bashweke twanabona kurusiku lwa zene twashekulwa ngisi mundu abanini kugira akazi ngakubikwa nini kawaida zene lusiku lwa zene kusezera mzehe kumulaga ku twamala ila 40e jour bali mudeta ku tumba tukiri tushuba hashi ligambo ly'omusho lero shwa mudeta kongwa kubyoshi na twaivuga Rurema bwenene kubenge twahikano na shitulanga mwinjira kandi tugagaluka abe haguma naye twadeta kongwa bwenene ayivugwe.
Ndiyo.
Ninayongera kushukuru mzee wakatulera akatulera bwija, twe bana bage tweshe ndabusobani tukaba nabohwe agituhanula ukatulera bwije mzehe utali gwechindola kuhindu hiyoshi wagitugaburira tweshi ndai mwana ukasigala n'ubusombani amangu kuti nabali tutweshi wagitukuma kuguma rero lusiku lukuleta kutule tulusiku lwa ulumwisho lusiku 40 kuba ndani lusiku twakileta ya twaleta ku Mungu akubashanire ku mikolo ko tukolera mikolo amija akuyakire alinde nitu mulugezi nitu tugakumana tukamana uli handu hija kongwa.
Ndiyo na kugumana ilyo nishko hano baguti bagayabule bizunguza halikenya byankirage yehe tutamubona nijiko kiro makuba ataliho ali Kalemi na ibi bya muhumana aliyo munda haliko nishko tuli kugumana yehe mukati kabyoshi ibiguti bigakolwa hano higulu lyeno ceremony yo mwisho mwa mzee Sinderi. N'abandi ngisibo tutadeta balonga ibibazo byabazibira mukuba halikenya bandu bangashikengera hakole migangane kuti sikirage tutamubona kuyulu lusiku haliko tuyemiri ko yaba bandu boshi tuli kugumana bohe n'abali hano zene n'abataboneka boshi bembaga mwa Sinderi nishko bali hano n'abataboneka nishko bali ikaya n'abandi bangi babali balwazi haliko mukati kenzaliro na mubyoshi biguti bigakoleka tuli kugumana bohe kongwa.
Sawa.
Watuye hereze emisi yo kutwisa mukati ka luno lusuku lwa zene langiza ko tukoli maziri hano kweno nyazi mwa mzee Sinderi na tukola bwimanga tukola msima ko twamugaluka tushubireyo mundeka bungulu tugwe tumulangaliro no bwemere ko tusholera mkutushaze kabungulu halinde ko twahikano mukano kaya keruningu ugashubi turongora halinde tugende no mutula gwawe mukuba ibyuma byo tugwiti tugazatira bikakolwa n'amaboko g'abana b'abandu nabitagwete ubumenye boboshi haliko eriwanga turongore na hamwitu tugwete umulangaliro ko tugahika n'omutula gwawe na luno lusuku lwa zene uleke tulonge omutula nakano kazi ko twagera hano wehe wekayiji tutagira bino higulu lyokuleta konanga abandu batubone ko muri byo twagira haliko twagira ngako ibiyandike bishungisire mukati k'ibugu lyawe koko ko bidesiri kongwe na hamwitu Rurema uli higulu mukuba twijiko bye tuli mukuhuna uli mutukolera byohe natugwe mulangariro ko lusuku luguma tugakubona na muzehe ukatusiga mukatike ulugezi lwakagira tuyemire kwa kagenda mukatike mirondo myeru na lusuku lugume Kenya nitutugashaga hano mukino kihugo tugabana ubusime bwingi Kenya tugahumana neyo munda mukaya kawe kongwe na hamwitu Yesu Kristo ubogaba kugumana nitu mukati kizuba lya zene halinde ko tugabona mugoroba nolugezi ube hambere nitu tube hanyuma n'abaganda bawe batusholere n'omutula gwawe gube kugumana nitu tweshi twahunda bekoko mukati kizina lyawe Yesu Kristo. Amina.
Heba. Yebabe.
Twende. Kele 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 kele. Ni rahisi sana, cheza. Cheza ma, cheza ma, cheza ma, cheza ma. Watu wasogee hapa tumchezee Bwana. Msogee hapa tumchezee Bwana. Msisikie aibu yeyote.
Furaha tunaimba siku ya leo, tumepewa ushindi. Nguvu zetu si za damu wala nyama, tumepewa na Roho. Furaha tunaimba siku ya leo, tumepewa ushindi. Nguvu zetu si za damu wala nyama, tumepewa na Roho.
Kweli Bwana,
Kweli Bwana ni upande wetu, hatuna haja ya kuogopa kitu chote.
hatuna haja Hata shida,
Shida ziinuke tele, Hatuna haja ya kuogopa kitu chote.
hatuna haja. Kweli kweli Bwana,
Kweli Bwana ni upande wetu,
hatuna haja
haja ya kuogopa kitu chote.
Hata shida zote,
Shida ziinuke tele,
hatuna haja.
Kuimbia.